Tumsifu Yesu Kristo. Tumsifu Yesu tena wana Padre Pio. Nasema ni asante kwake Mwenyezi Mungu, asante kwake Kristo na kwa yote ambaye anazidi kutujalia katika maisha yetu. Tuzidi kuweka imani yetu kwake Mwenyezi Mungu, tuzidi kuweka matumaini yetu kwake Kristo. Tutapata somo kutoka Injili ya Yohane sura ni ya 11 kuanzia mstari wa kwanza hadi wa 8. Mtu mmoja aitwaye Lazaro, mwenyeji wa Bethania, alikuwa mgonjwa. Kijiji cha Bethania kilikuwa mahali walipokaa Maria na Marta dada yake. Maria ndiye yule aliyempaka Bwana marashi na kumpanguza kwa nywele zake. Lazaro kaka yake ndiye aliyekuwa mgonjwa. Basi hao dada wakatuma ujumbe huu kwa Yesu: Bwana, rafiki yako ni mgonjwa. Yesu aliposikia hivyo akasema, ugonjwa huo hautaleta kifo, ila ni kwa ajili ya kumtukuza Mungu. Ameugua ili kwa njia hiyo mwana wa Mungu atukuzwe. Yesu aliwapenda Marta, dada yake na Lazaro. Alipopata habari kwamba Lazaro ni mgonjwa, Yesu aliendelea kukaa mahali hapo alipokuwa kwa siku mbili zaidi. Kisha akawaambia wanafunzi wake, twendeni tena Yudea. Wanafunzi wakamwambia, Mwalimu, muda mfupi tu umepita tangu Wayahudi walipotaka kukuua kwa mawe, nawe unataka kwenda huko tena? Injili ya Bwana wetu Yesu Kristo. Tumsifu Yesu Kristo. Wana Padre Pio. Tumsifu Yesu tena na wakaribisheni kwenye somo letu la leo. Ugonjwa huo hautaleta kifo, ila ni kwa ajili ya kumtukuza Mungu. Ameugua ili kwa njia hiyo mwana wa Mungu atukuzwe. Ugonjwa huo hautaleta kifo, ila ni kwa ajili ya kumtukuza Mungu. Ameugua ili kwa njia hiyo mwana wa Mungu atukuzwe. Tumsifu Yesu Kristo. Tumsifu Yesu tena. Mara nyingi tunapokutana na magonjwa, hasa magonjwa makubwa, tushaamua, tushasema kwamba gai, nitakufa, nitafika mwisho, mambo yangu yameisha, huu ugonjwa utaniua. Tushaanza kusema huu ugonjwa utatuua. Hatuoni Tukipona. Lakini siku ya leo, kwenye somo letu leo, Mungu anatuambia ugonjwa huo hautaleta kifo. Haya magonjwa ambayo inakutesa si ya kuleta kifo, ni kwa ajili ya kumtukuza Mungu. Kuna jambo Mungu anaenda kutenda. Kuna jambo Kristo anaenda kutenda katika maisha yako ambalo litaleta sifa na utukufu kwake Mwenyezi Mungu. Kwa hivyo kaa ukijua ugonjwa huo sio wa kuleta kifo, ni wa kumtukuza Mungu. Umeugua ili Mungu atukuzwe, kwa sababu jambo ambalo anaenda kutenda, muujiza ambao anaenda kutenda katika maisha yako ni mkubwa. Na sio tu ugonjwa, hata changamoto fulani ambazo tunapitia katika maisha, changamoto kazini, changamoto kwenye biashara zako, changamoto za kiafya, changamoto katika ndoa yako. Unaweza kuwa unapitia wakati mgumu, lakini sio wa kuleta kifo. Utaendelea kuishi, lakini ni kwa ajili ya kumtukuza Mungu. Ni kwa ajili ya kumtukuza nani? Mungu. Usikate tamaa, usishinde hapo ukilielia, ukijiuliza mbona mimi. Yote ambayo unapitia ni kwa ajili ya kumtukuza Mungu. Ni kwa ajili ya kumtukuza nani? Mungu. Mungu amekubalia upitie hayo kwa ajili ya sifa na utukufu wake. Kuna muujiza ambao Mungu anaenda kutenda katika maisha yako. Muujiza ambao unaenda kubadilisha hiyo hali yako na kufanya Mungu akatukuzwe na atukuzwe zaidi. Kwa hivyo, kama Yesu mwenyewe amesema ugonjwa huo, shida hii, changamoto hii haitakuletea kifo, ila ni kwa ajili ya kumtukuza Mungu. Mbona uogope? Mbona ukate tamaa? Mbona ukae wasiwasi? Weka imani yako kwake Mwenyezi Mungu.
Yaani hali yako yoyote ambayo uko ndani haitakuletea kifo. Mungu amekubali ifanyike hivyo, ni kwa ajili ya kumtukuza Mungu. Kwa ajili ya kumtukuza nani? Mungu. Kwa hivyo iwe ni magonjwa, mashida, hasara, kufutwa kazi, kupoteza kazi, yote ambayo unapitia, tarajia mambo makubwa mbele yako. Je, hata wakati mwingine inakubidi upoteze kile ambacho uko nacho kwenye mkono ndio uweze kupata kitu kizuri na kizuri zaidi. Hiyo ni kwa sifa na utukufu wake Mwenyezi Mungu. Kwenye somo letu la leo tunakutana na Lazaro, mwenyeji wa Bethania, ambaye alikuwa mgonjwa. Lazaro anaashiria mimi na wewe. Lazaro anaashiria mimi na wewe. Alikuwa mgonjwa, mambo haiendi vizuri, mwili unamtesa, mwili unamuuma. Kijiji cha Bethania kilikuwa mahali walipokaa Maria na Marta dada yake. Maria ndiye yule aliyempaka Bwana marashi na kumpangusa kwa nywele zake. Sasa huyu ambaye ni mgonjwa Lazaro ako na dada zake Maria na Marta, na mmoja wao Maria ndiye yule aliyempaka Bwana marashi na kumpangusa kwa nywele zake. Ni yule aliyejitolea kumtumikia Mungu. Tumsifu Yesu Kristo. Kumbe hata wewe matendo yako mema kwa Kristo, maisha yako ambayo inamtukuza Kristo, kuna vile kwa njia moja nyingine, kuna vile italeta baraka hata kwa ndugu na dada zako ambao wao hawajahusika, wewe ndio umefanya, lakini hicho kitendo kitawaletea baraka, kitawafungulia njia.
Kwa hivyo tuwe watu wa kutenda mema kila wakati, kwa sababu mema yako itaokoa mwanafamilia wenyu. Kwa hivyo hawa ni watu, hii ni familia ambayo ilikuwa na ukaribu sana na Kristo. Tujaribu familia zetu ziwe na ukaribu na Kristo. Familia zetu ziwe karibu na Kristo. Basi hawa dada wakatuma ujumbe huu kwa Yesu: Bwana, rafiki yako ni mgonjwa. Hapo tunagundua kwamba Lazaro alikuwa rafiki wa Yesu pia. Ujue neno rafiki ni neno la ukaribu sana. Ukiwa na shida unamshirikisha rafiki yako. Ukiwa na shida unamshirikisha rafiki yako, ni mtu wako wa karibu. Wakati mwingine hata rafiki wamekuwa kama ndugu na dada zetu. Mwambie rafiki yake ni mgonjwa. Tumsifu Yesu Kristo. Tengeneza urafiki wa karibu na Yesu. Tengeneza urafiki wa karibu na nani? Na Yesu. Unapotengeneza urafiki wa karibu na Yesu, yani hata ukipata shida ni yeye ndio watu watamwambia. Utamwambia Yesu, huyu mama mwana Padre Pio, huyu Mkristo fulani ni rafiki yako, anapitia changamoto hii na hii, msaidie. Rafiki yako ni mgonjwa. Fanya kitu. Unapoambiwa bwana rafiki yako ni mgonjwa, inamaanisha fanya jambo. Hata ukiambiwa rafiki yako ni mgonjwa, utasema wacha nije nimpeleke hospitali, waje tuje tumuombee, waje tu organize tumfly outside the country atibiwe, tufanye jambo fulani. Yesu aliposikia hivyo akasema, ugonjwa huo hautaleta kifo, ila ni kwa ajili ya kumtukuza Mungu. Ugonjwa ambao unapitia sio wa kukuua. Changamoto ambazo unapitia sio za kukumaliza wewe. Mashida ambazo unapitia sio za kukumaliza wewe, bali ni kwa ajili ya kumtukuza Mungu. Mungu atapewa sifa kutokana na hiyo changamoto unapitia, kwa sababu kuna jambo atafanya. Kwa hivyo usiogope unapopitia changamoto fulani katika maisha, unapopitia mambo fulani ambayo unaona inakutesa, inakusumbua, Yesu ashasikia na atajitukuza kupitia kwa hali yako. Ugonjwa huo hautaleta kifo. Kwa hivyo mwana Padre Pio, pata amani. Changamoto ambazo unapitia, mashida ambazo unapitia, pata amani. Haitakumaliza, haitakusababishia kifo, bali utashangaa ule muujiza ambao Mungu atatenda, utakaobadilisha maisha yako, utakao kuweka kwenye status tofauti katika jamii. Ameugua ili kwa njia hiyo mwana wa Mungu atukuzwe. Ameugua ili kwa njia hiyo mwana wa Mungu atukuzwe. Yaani hata Mungu amekubali rafiki wa Yesu augue. Kwa hivyo usianze kusema oh, mimi nasali sana, naenda misa kila siku, mbona naugua? Rafiki, mtu wa karibu wa Yesu. Lazaro hata kama alikuwa ni rafiki Yesu, aliugua. Lakini ugonjwa huu hautamuua. Tumsifu Yesu Kristo, hautammaliza. Wana Padre Pio, tusikate tamaa tunapokutana na changamoto katika maisha yetu ya kila siku.
Tusikae chini kulaumu na kulialia, hapana. Kuna level Mungu anataka kutuweka. Kuna jambo Mungu anaenda kutenda katika maisha yetu. Ni la kumtukuza Mungu. Mungu atapata sifa, atatukuzwa kupitia kwako. Mungu atapata sifa kupitia kwako. Yesu aliwapenda Martha, dada yake, na Lazaro. Alipopata habari kwamba Lazaro ni mgonjwa, Yesu aliendelea kukaa mahali hapo alipokuwa kwa siku mbili zaidi. Yaani Mungu anajua atafanya nini, ndio maana hana haraka. Ashapata ripoti yako, anajua atafanya nini. Ndio maana yeye hana haraka kuanza kukimbia nitafanya. Alikaa zaidi ya siku mbili, even baada ya kupata hiyo ripoti kwamba rafiki yake Lazaro ni mgonjwa. Kisha akawaambia wanafunzi wake, twendeni tena Yudea. Wanafunzi wakamwambia, Mwalimu, muda mfupi tu umepita tangu Wayahudi walipotaka kukuua kwa mawe, nawe unataka kwenda huko tena? Kazi ya Mungu lazima iendelee. Kazi ya Mungu lazima iendelee. Tumsifu Yesu Kristo. Kwa hivyo siku ya leo, mwana Padre Pio na yeyote ambaye anasikiliza somo, jua kwamba ugonjwa huo hautaleta kifo. Hiyo changamoto, hiyo shida, chochote ambacho unapitia, pengine ni ugonjwa, changamoto, shida kazini, shida kwenye ndoa, nini, haitaleta kifo. Kifo ni mwisho wa hiyo kitu, hautaisha. Kuna vile Mungu atafanya. Yote ambayo inatendeka ni kwa sifa na utukufu wake Mwenyezi Mungu, ni kumtukuza Mungu. Kwa hivyo Mungu mwenyewe atafungua njia na atatenda. Kweli ukiendelea na hili somo utapata kweli Lazaro alikufa, lakini Kristo alikuja akamfufua. Watu walimtukuza Mungu kwa kitendo hicho. Tumsifu Yesu Kristo. Kwa jina la Baba na la Mwana na la Roho Mtakatifu. Katika jina takatifu la Kristo, Mungu nakushukuru kwa wakati huu na kwa somo ambalo umetupa. Naitisha nguvu za Roho Mtakatifu. Naitisha na damu takatifu Yesu Kristo. Naitisha na neema za kuendelea kumtumainia Mungu. Tunapomsadiki Mungu, tunapomtumainia Mungu, Mungu aendelee kututetea na kutupigania katika maisha. Tunapitia changamoto nyingi katika maisha yetu ya kila siku. Tunapitia magonjwa, changamoto katika ndoa, mahali pa kazi, mahali pa biashara zetu, mpaka tukaona tunaisha. Mungu siku ya leo umetuambia yote ambayo tunapitia, magonjwa na yote ambayo tunapitia ni kwa ajili ya kumtukuza Mwenyezi Mungu. Kuna jambo Mungu anaenda kutenda kututoa katika hiyo hali. Damu takatifu Yesu Kristo ikafanya kazi. Hizo changamoto isitumaliza hata kidogo. Haya magonjwa isitusababishie kifo. Yesu, naomba ukatende na ukatende kabisa. Umetukubalia tupitia hayo kwa sababu unaenda kutenda muujiza mkubwa juu yetu. Jinsi ulivyofufua Lazaro, naomba katufufue, katuondolee magonjwa, kafungue mambo zetu, familia zetu, kazi ya mikono zetu, biashara zetu, fungua. Mungu atende na atende kabisa. Mwenyezi Mungu, kutana na mahitaji ya watoto wako ya kimwili na kiroho. Watetee katika maisha yao ya kila siku. Nashukuru Mungu Baba, nashukuru Mungu Mwana, nashukuru Mungu Roho Mtakatifu. Nashukuru na Padre Pio kwa maombezi yake. Padre Pio, endelea kutuombea, tuombee kabisa ushindi, tuombee neema na tuombee baraka nyingi kutoka kwa altari yake Mwenyezi Mungu. Mama Bikira Maria, endelea kutuombea, naenda kuwabariki. Bwana awe nanyi, awabariki na kuwalinda Mungu Mwenyezi, Baba na Mwana na Roho Mtakatifu. Tumsifu Yesu Kristo. Asanteni sana wana Padre Pio, mbarikiwe. Ni Father Aga. Tumsifu Yesu Kristo.